Mtazamaji wa ITV, hapa ni katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid ambapo zimefanyika mbio hizi, wadau mbalimbali wamejitokeza kuchangia, lengo likiwa ni kusaidia jamii, haswa watoto hawa ambao wanazaliwa wakiwa na midomo sungura.
Naitwa Dr. Peter Mabula, mkurugenzi wa The Same Qualities Foundation na mratibu wa mbio ya SQF Cleft Marathon ambayo ni mbio ambayo tunahamasisha uelewa juu ya midomo wazi katika nchi ya Tanzania, lakini pia kiingilio chote au mapato yote yanapatikana kutokana na mbio hii yasaidia hawa watoto wanaozaliwa na midomo wazi kwa ajili ya matibabu yao ambao ni upasuaji. Huu ni msimu wetu wa tano na leo tumefurahi sana kwa sababu serikali iko pamoja nasi. Tuna mkuu wa wilaya Arusha yuko hapa, tuna mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, tuna mganga mkuu wa serikali ambaye yuko hapa kutoka Dodoma, amekuja kwa ajili ya hii. Tunatiwa moyo sana na serikali yetu kwa sababu inatutia nguvu sisi taasisi binafsi katika kuhudumia Watanzania wenzetu. Kwa kuanzia sasa mpaka tunapofanya marathon nyingine mwezi wa 9, tumepanga kufanyia watoto zaidi ya 500. Na hii kazi tunaifanya bure kabisa, hawatoi mchangizo lolote wala malipo yoyote. Kwa hiyo sisi tunawafanyia bure. Kwa tunashukuru sana kwa juhudi na tunashukuru kwa wadhamini ambao wamekuwa wakitusupport kila mwaka. Kuna Bonite Bottlers ambao ni wasambazaji wa vinywaji na wadhamini wengine ambao wamekuwa wakitutia moyo na kutusaidia katika kufanikisha mbio hizi ambazo zinaleta uelewa kwa jamii ya Kitanzania. Tangu tumeanza ambako taasisi yetu ilisajiliwa mwaka 2014, tumeshafanyia watoto zaidi ya 1000, zaidi ya 1000 tumewafanyia upasuaji huu, na mwaka jana pekee tulifanyia watoto 215, na mwaka huu tayari tuko na watoto zaidi ya 100, na tunategemea mpaka mwisho wa mwaka inapofika Disemba tutakuwa na watoto zaidi ya 200. Na nitoe rai tu kwamba tunafanya katika vituo mbalimbali hapa Arusha, Kilimanjaro, Singida, mkoa wa Mara, mkoa wa Kagera, mkoa wa Mwanza, mkoa wa Dodoma, kote huko tunafika, Zanzibar katika hospitali za Mnazi Mmoja, Unguja na Abdalla Mzee kule Pemba. Tuna hospitali wa shirika kama nilivyotaja zaidi ya 15 katika nchi.
Kwa jina naitwa Daudi Msasi, ni mkurugenzi wa huduma za dawa na mfamasia mkuu wa serikali. Leo namwakilisha katibu mkuu pamoja na mganga mkuu waliotakiwa kufika eneo hili. Sisi kama Wizara ya Afya tumekuja na tumeshiriki na tunawapongeza Same Qualities Foundation kwa kuanzisha mbio hizi ili kuweza kupunguza tatizo ambalo lipo na linawakabili watoto ambao wanazaliwa na mdomo sungura. Kwa takwimu za haraka na tafiti zilizofanyika ni kwamba kwa sasa hivi watoto wanaokadiriwa 2500 nchini wanazaliwa na tatizo la mdomo sungura, lakini wenye uwezo wa kufikia huduma bado hawafiki hata watoto 1000. Kwa hiyo wengi bado wanafichwa au hawapatikani huko majumbani. Kwa hiyo sisi kama Wizara ya Afya tunahamasisha wazazi, walezi wenye watoto ambao wana mdomo sungura waweze kujitokeza na kuwafikisha kwenye vituo vya huduma, kwa sababu huduma hizi zinapatikana na zinapatikana bure maeneo mengi. Lakini vile vile tunawashukuru Same Qualities Foundation chini ya Dr. Mabula kwa kazi nzuri wanayoifanya, kwa sababu wamekuwa wakichangisha na kutafuta hela kwa ajili ya kutibu watoto hawa katika hospitali nyingi nchini ambazo zinatoa hizo huduma. Kwa hiyo ni watake wazazi, walezi na ndugu wote ambao wanakutana na tatizo hili au watoto wao na matatizo ya aina hii waweze kujitokeza kwa ajili ya kupata hizi huduma ambazo zimeendelea kutolewa katika vituo vingi vya serikali na vya binafsi kwa ajili ya kutibu watoto wenye midomo sungura. Ni wahamasishe Watanzania kushiriki mbio hizi za marathon pale zinapokuwa zinatangazwa katika maeneo yao au maeneo yote ambayo unakuta kuna mbio za marathon jitokeze na uweze kushiriki. Kwa kushiriki mazoezi haya kunasaidia kupunguza matatizo ya magonjwa yasiyoambukiza, kwa mfano magonjwa ya presha, magonjwa ya masuala yanayokuja kisukari, masuala ya pumu na vitu vingine vinakuwa vinasaidia sana kuweza kupunguza matatizo.
Kwa majina naitwa Suleiman Msumi, mkurugenzi mtendaji Halmashauri ya Arusha. Leo hii tulikuwa na SQF Marathon Season 5. Tunafanya marathon hizi nyingi. Naomba lengo lijikite katika kusaidia watu wenye mahitaji mbalimbali. Kama leo hii tumeenda kuandika historia kwa sababu lengo ilikuwa ni kuweza kutibu watoto zaidi ya 250. Kwa fedha iliyopatikana leo inaenda kabisa kubadilisha historia ya watoto hawa, na niwaombe sana ndugu zanguni tuweze kuwatoa watoto hawa waweze kwenda kuandikishwa katika vituo vya afya ili waingie kwenye listi ya matibabu haya ambayo ni bure kabisa. Lakini pia rai yangu nyingine, mazoezi ni afya. Kuna magonjwa mengi sana, kuna uzito wa kupindukia. Tuwe na utaratibu Katika maisha yetu ya kufanya mazoezi. Marathon ni upendo, marathon ni mazoezi, lakini pia kunakuwa na interaction za kuweza kukutana na marafiki mbalimbali, kupata network mbalimbali, kufanya matibabu kwa ajili ya watoto wetu, haswa wale familia zisizokuwa na uwezo. Tujitokeze kwa sababu hii ni sadaka kubwa na naamini hatupotezi, badala yake tunajenga. Na kawaida ya sadaka ukitoa uwaga inakurudia. Kwa hiyo leo hii tunawekeza na wewe utakuja kusaidiwa na mtu ambaye hata umfahamu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zanguni.
Miongoni mwa wadhamini wakubwa ni pamoja na Bonite Bottlers kupitia maji yake ya Kilimanjaro, ambao nao wanazungumzia kile kilichowavutia mpaka wakaamua kusaidia jamii ama kuungana na wenzao.
Naitwa Imani Stefania Singwa, ni mwakilishi kutoka kampuni ya Bonite Bottlers Limited. Sisi kama Bonite Bottlers tumehusika kama wadhamini wakubwa kwenye shughuli ya SQF Marathon Season 5. Sisi kama wadhamini wa hii marathon tumejihusisha sana kwenye water point mbalimbali. Kama mlivyoona kwenye water point zote tulikuwepo tukihakikisha wakimbiaji wetu wanapata huduma ya vinywaji baridi. Kama ambavyo tunajua kwamba wakimbiaji wetu wanapoteza maji, lakini sisi kazi yetu kubwa ilikuwa ni kuwarudishia maji pale wanapopoteza. Tumehakikisha vituo vyetu vyote vya maji wakimbiaji wetu wanapata huduma vizuri ya maji.
Naitwa Dr. Julius Keyu, mkurugenzi wa utafiti toka Taasisi ya Utafiti wa Wanyamapori Tanzania, TAWIRI. Na mimi kama mtu mzima nimeamua kuja kushiriki hizi mbio za marathon. Mazoezi haya au mbio hizi za marathon zinatusaidia kuifanyisha miili yetu mazoezi na kutuepusha na magonjwa mbalimbali yasiyo ya kuambukiza. Na pamoja na mbio hizi za marathon, ushiriki wetu na kufanya uchangie kiasi kidogo cha fedha cha kuchangia, kwa sababu taasisi hii ya SQF inatoa huduma bure za upasuaji kwa watu wenye midomo sungura. Kwa hiyo hizi fedha ambazo tunachanga ili kushiriki mbio hizi za marathon zinachangia hawa madaktari ambao wanaenda kutoa huduma ya upasuaji. Hii inakuwa ni kama sadaka kwa ajili ya huduma ya matendo ya huruma kwa jamii ya watu ambao wana midomo wazi. Kwa hiyo sadaka sio lazima upeleke kanisani, sio lazima upeleke msikitini. Kule nako ni vizuri tukapeleka, lakini yapo maeneo mengine ambayo sadaka yako kwa matendo ya huruma, kwa kuisaidia jamii, kama kuchangia katika kushiriki hizi mbio, nayo ni sadaka tosha ambayo inasaidia matendo ya huruma ya upasuaji.
Jina naitwa Felician Mtahengerwa, ni mkuu wa wilaya ya Arusha mjini. Lakini leo hii tena tunaona wenzetu wa The Same Quality Foundation wanakuja sasa kwa ajili ya kusaidia watu wenye midomo wazi. Kwa hiyo niombe sana wadau mbalimbali wajitokeze waje wasaidie. Na mimi niwaambie katika engo hii ya marathon, nadhani katika nchi nzima ya Tanzania Arusha ndo kuna mwamko. Tumeshuhudia kila wiki tunakuwa na marathon, na marathon zinakuwa na watu wengi na watu wanachangia, japo hawafikishi vile viwango ambavyo wamekusudia, lakini tunaona watu wanachangia. Huu mwamko nadhani umetokana na baada ya Mheshimiwa Rais kuzindua filamu yake ya The Royal Tour, wananchi wengi wa Arusha na sehemu mbalimbali za Tanzania wamehamasika sana katika kufanya mazoezi. Yapo mazoezi ya kukimbia, yapo mazoezi ya mipira, mazoezi ya gofu, mazoezi kila mchezo sasa hivi unapata washiriki. Changamoto ambayo tuko nayo, hatuna uhaba wa viwanja. Watu ni wengi wanaopenda kushiriki michezo, lakini viwanja tulivyonavyo ni vichache. Na mimi nitumie fursa hii kuwaomba sana, hasa kuwaelekeza wenzetu wa halmashauri wahakikishe kwamba maeneo yote ya wazi ambayo yalikuwa yametengwa kwa ajili ya viwanja vya michezo yabaki kwa ajili ya matumizi hayo, sababu mwamko ni mkubwa wa michezo na watu wakati mwingine wanakosa maeneo ya kuchezea. Na mimi kama kiongozi mkuu wa wilaya nitahakikisha kwamba yale maeneo yote tunayaweka yanakuwa wazi, watu waanze kufanya mazoezi. Yaani watu wanapenda, watu wanatoka Kenya, watu wanatoka wapi, wanapenda kuja kufanya mazoezi Arusha. Kwa nini Arusha? Kwa sababu kwanza hali ya hewa inaruhusu, lakini cha pili mji wa Arusha sasa hivi umechangamka vizuri.
Kwa majina naitwa Belinda Chelesi, ni meneja biashara na maendeleo katika benki ya NBC tawi la Meru.
Ya NBC, kama NBC tuna desturi ya kuweza kurudisha katika jamii, na tumeangalia upande wa SQF katika kurudisha tabasamu kwa watoto wenye midomo sungura. Tumeweza kusupport kwa kiasi fulani kwa ajili ya kuweza kufanya zile operation kwa watoto hawa. Na jambo hili huwa tunafanya mara nyingi katika jamii, si katika tu sekta ya afya, lakini katika sekta tofauti tofauti, katika kugusa jamii, kurudisha tabasamu katika jamii tena. Nashukuru, asante. Imeenda sawa?
Uwanja huu wa Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha, mimi ni Asiraji Mvungi wa ITV.